President William Ruto, you lied to yourself. You deluded yourself that the economy is working, that the economy is stable. Mr. President, the economy is not stable. The economy is not working. Mr. President, Kenyans are suffering. You go to Dandora, Korogocho, Babadogo, Lucky Summer, Kibera, name them. Mr. President, Kenyans are cursing you and people are crying to God, asking why. When they were voting and during the campaigns, they are asking God, why didn't you show us who this man was? President William Ruto, I am among the Kenyan voters who are saying 2022 elections is the last time we voted based on emotions. 2027, we are going to vote based on the truth and nothing but the truth for the security and stability of our nation. President William Ruto, ile mimba umetupatia, hakuna mwanasiasa mwingine tena atawahi ona Wakenya wapiga kura kama wajinga. William Ruto, ile style umetuchuna nayo masikio na ile style umetuchuna nayo matako, ile style umetufinya nayo wewe rais, ile hasira watu wako nayo hapa nje. Kaa State House, kunywa chai, weka asali, chukua mkate, paka asali, lakini hapa kwa ground, Rais William Ruto, mimi ninakuambia ukweli, hata uchukue Wakikuyu 10,000 kutoka Kiambu utaenda, hata uchukue Wajaluo nusu milioni kutoka Kisumu, Siaya, Migori na Homa Bay ulete State House Nairobi na uwalipie ndege kurudi, utaenda. Hata uchukue kaunti zote za Kisii ulete State House, wakule wakunywe na walale na wapatie 100,000 moja moja, Ruto utaenda. Na Ruto, mimi nakuongelesha kama watu walikuwa tayari kukufa juu yako, kama watu walikukufia wakati wa kampeni, kama watu walikuwa tayari kukukufia siku ya uchaguzi. Mheshimiwa William Ruto, huenda saa hii hapa katikati yetu kuna viongozi wazuri, but now you are the reason some of us don't even believe that good leaders exist. Mheshimiwa William Ruto, imefika mpaka mahali leo hii kwa kanisa, viongozi wa kanisa wanaomba msaada wasaidie washirika wao. Washirika wenye waziwezi pata matibabu wanachangiwa, na hata hiyo pesa ya mchango hakuna. Wenye waezi afford chakula, kanisa inaombea watu usaidizi wapate msaada ya kukula, watu wapate chakula ya kukula juu watu wako njaa. Mheshimiwa William Ruto, umeharibu uchumi yetu, ukasambaratisha uchumi yetu, ukaua uchumi yetu, na asifu hiyo haijatosha, ukaua elimu, ukasambaratisha elimu. Kibaki aliacha watoto wakiwa shule, Uhuru aliacha watoto wakisoma na amani. William Ruto, tangu ingie kama rais, wale watoto wameacha shule primary school, wale watoto wameacha shule secondary school, wale watoto wameacha shule, wale wamefanya tu defer, people who were continuing with their education in the university but wamedefer, wameacha masomo, watarudi mambo ikiwa nzuri, ni wengi sana. Saa hii wazazi hata waezi toboa kuweka watoto wao shule. Kwa nini? William Ruto, nchi si nchi, Kenya si Kenya, na wewe unaishi as if kila kitu iko sawa. William Ruto, iko wakati Wakenya wangeweza kupata pesa ya matibabu. Hizi missionary hospital zingechukua gharama ya maskini wenye waizi matibabu. Hizi missionary hospital zingechukua, zingeenda mpaka kwa kijiji, kwa mtu mwenye anakufa kwa nyumba, zinawachukua zinawapeleka hospitali na wanatibiwa. Iko wakati mtu angeenda kwa public hospital, Public hospital hazina madawa, na unasikia ukiandikiwa painkiller unapatiwa ibuprofen. Hiyo ibuprofen ni ile brufen ama painkiller ya kupatiwa watoto, lakini ile painkiller unaweza patia mtu mkubwa, labda uende ununue kwa pharmacy nje, lakini kwa missionary and Catholic hospitals ungeenda unapata matibabu mzuri, madaktari wazuri na dawa mzuri. Na unaona hata wakati wa Uhuru Kenyatta hizi missionary hospitals zilikuwa zinafanya vizuri. Leo tukiongea, St Mary's Mumias Hospital imefungwa kwa sababu serikali ya William Ruto inaua kila kitu. Iliua uchumi, imeua elimu, imeua sasa afya. Na hizi vitu zote zenye zimeshikilia maisha ya mwananchi wa kawaida zikishakufa, sasa hii serikali itarudi kutuua, iue Wakikuyu, iue Wajaluo, iue Wakisii, iue Waluhya. Juu William Ruto amekubali heri kila mtu ama kila kitu wakufe waishe, lakini yeye abaki hata rais kwa miaka 30. Huyu mtu ni mnyama. Makanisa zilikuwa zinalipa watchmen, makanisa zilikuwa zinalipa cleaners na watu wenye wanafanya maintenance kwa kanisa. Saa hii hawa watu wanafukuzwa kazi. Watu walikuwa na pesa yenyewe, unapata hata mtu angelia hana kazi, anaambiwa chukua hiyo gari uoshe. Saa hii hata watu hawezi peleka gari car wash. Saa hii hata huwezi chukua mama fua na umwambie ingia fua, jioni nitakupatia shilingi 1,000. Wakenya wanateseka, Wakenya wako njaa, hakuna chakula, watoto wako nyumbani, waezi kaa shule. Wakenya, mimi nataka niwaulize, Kibaki alituachia free education. Saa hii kama wewe ni mzazi na uko na mtoto shule, education ni free. Tuseme ukweli, kwa serikali ya William Ruto education ni free, na ako na waziri, ako na PS na ako na mpaka directors of education. Ni huyu ni president mgani ajui ukweli? Under his administration watoto wengi sana wako nyumbani, wanakuwa magaidi, wanakuwa wakora, wanapata mimba, wanaingia mihadarati kwa sababu hawezi kaa shule. William Ruto ameharibu nchi yetu. William Ruto anamaliza hii nchi, na mkienda kuongea hizi mambo anawaita State House kama Wakikuyu, anawadanganya mlisimama na mimi. Anawaita State House kama Wajaluo, anataka kuambia mnajua mimi na nyinyi we are Nilotes, hatufai kupigana. Anawaita State House kama Waluhya, anawaambia mnajua mimi nawapangia mambo mzuri mzuri, munishikilie. Anawaita State House kama Wakisii, anataka wadanganye, unajua hamfai kubaki nje. William Ruto anamaliza nchi yetu. Imagine mtu anavunja nyumba, mwizi anavunja nyumba, anawacha TV ya 150,000, anawacha mziki ya 70,000, anaiba sukari, mafuta ya kupika na unga ya ugali. Kilimani, Kilimani, mwizi anavunja nyumba, anaiba chakula ya kukula. Milimani, watu wanataka kujiua, mpaka mtu anasema for the whole week nimestruggle kupata chakula, watoto hawakuli, watoto hawaendi shule. Ya nini niishi kama siwezi providea watoto? Kazi hakuna, pesa hakuna. Halafu huyu jamaa anataka kuambia ati economy iko stable, the pesa yenye iko kwa circulation ni Kenya shillings 4 trillion. Wakenya wenzangu, nani ameona hiyo 4 trillion kwa circulation? Nani sasa anaweza sema ukitoka uende upige mashughuli, ukirudi urudi home unarudi na pesa? William Ruto amemaliza nchi yetu. This government is wicked. This government is for criminal cartels and their surrogates. This government is full of greedy men, people whose greed and thirst for public resources, for public money cannot be quenched. William Ruto anamaliza nchi. Lakini William Ruto, ya mwisho rais, ninakuomba na ninakuomba kwa heshima, iba kenye unataka, chukua kenye unataka, haribu yote venye unataka, Mheshimiwa Rais William Ruto, Mheshimiwa Rais, haribu yote venye unataka.